Hii ni Sister Asta. Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na AbyasMsigwa, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70. Imeleta kwenu na sisi hapa SimuliziClub, tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la SimuliziClub. Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi. Hapa pa SimuliziClub. Ingia sasa YouTube, andika neno SimuliziClub na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee. Sehemu ya tatu, tunaona Dox anaingia kituoChaPolisi. Anaulizwa kuhusu mtu yule yule Sister Asta, ambaye muda huo sasa anamjua kwamba ni yule yule Deborah Laswai, binti alikutana naye huko Instagram. Basi karibu katika sehemu hii ya 4 uendelee kupata simulizi hii tamu kabisa. Mkono ukaingizwa katika mfuko wa suruali yangu. Nikaelezwa nitulie, nisitikisike hata kidogo. Hapo simu ikachomolewa. Jamaa alipojaribu kufungua na kugundua nimeweka ulinzi wa neno la siri, akanishurutisha nimtajie. Taja password. Aliongea kwa sauti ya juu iliyonifanya nirushe miguu. Nilimtajia, akaifungua. Pumzi zangu zilikuwa zikielekea kupoa na kukaa sawa, kwani nilianza kuona dalili ya unafuu kwenye jambo lile. Baada ya dakika moja nikaulizwa swali lingine. Umemsevu vipi? Nani? Nami nikahoji. Unaniuliza nani? Kwamba umeshamsahau huyu tunayemzungumzia hapa. Nikakoromewa. Haraka haraka nikataja jina lilokuwa likihitajika. Deborah. Deborah Laswai. Nikataja jina lote hadi la ubini, ili hali nilivyokuwa nimemhifadhi ni Deborah tu. Mwamba akaipekua. Alipekua kwa dakika mbili akacheka. Nilimsikia sauti yake ndani ya chumba kile, kicheko cha masikitiko. Kisha akanidondosha swali kana kwamba alitamka kwa herufi kubwa zote. Mbona mna jina limeandikwa Deborah humu? Lipo kaka. Lipo. Niliongea kwa sauti ya mtu mwenye kulia. Kuna Deborah nyingine duniani zaidi ya hii ninayoifahamu? Hapana. Lakini hiyo sio Deborah, ni Deborah. Angalia vizuri. Nilimrekebisha kwa kuhisi labda alikuwa akikosea kuandika. Punde yule mwanaume niliyekuwa simfahamu kwa jina alinyanyuka, akanisogelea na kufungua hizi kamba. Nahitaji ni kukabidhi simu yako. Unitafutie Deborah uliokuwa ukizungumza naye. Unionyeshe. Alikuwa akiongea huku tayari ameshaanza harakati za kuiweka huru mikono yangu. Akanikabidhi simu na kuhitaji nimuoneshe jina la Deborah kutoka kwenye orodha ya namba zangu. Nilipokea. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka ila nilijitahidi kuibofya. Ajabu ya kustaajabisha, kila nilipotafuta jina la msichana huyo sikulipata. Niliandika mara mbili mbili, hakuna ambacho nilifanikiwa. Halikutokea. Sikuwa nikiamini kile kilichokuwa kikiendelea. Ni ndoto? Nilijiuliza kwa kuwaza hivyo, huku nikijaribu kufinya macho kidogo ili kuhakikisha ikiwa nimo ndotoni au katika uhalisia. Kijana, ni lini ilikuwa mara ya mwisho kumpigia huyo binti unayemuita Deborah? Kile kipande cha mtu kikauliza huku kikiwa kimenisogelea karibu zaidi. Sauti yake ilinuka ukatili. Swali hilo ni kama ilikwenda kuizibua mirija ya kumbukumbu iliyomo kichwani mwangu. Nilizinduka na kutambua kwa Deborah hakuwa mtu wa kutaka kupigiwa simu. Aghalabu tuliwasiliana kwa kutumia WhatsApp. Na hata siku hiyo tulikuwa tukitumiana ujumbe kwenye mtandao huo wa kijamii. Nikamweleza yule jamaa hayo yote. Kisha nikamwomba nifungue mtandao huo. Bila shaka tungekuta jumbe mbalimbali kutoka kwa Deborah na sio huyo Sister Asta waliokuwa wakimtamka wao. Nikafungua WhatsApp. Napo hola, hakuna chochote. Kila kitu, kila ujumbe, kila taarifa, vyote vilibaki sawa. Kasoro kitu kimoja tu, data za Deborah hazikuwepo. Yowe likanitoka. Mikono nikaitupa kichwani. Sijatambua kabisa kuwa ile simu iliyokuwa mkononi tayari imeshakumbatia sakafu zamani sana. Nilikueleza, Unakumbuka? Jamaa akaniuliza ikiwa nakumbuka. Nilikataa kwa kutikisa kichwa. Sikumbuki chochote, sielewi chochote, sijui lolote. Nilichanganyikiwa. Na kukumbusha, nilikwambia hakuna kitu sipendi kinanichukiza kama uongo. Sipendi uongo. Aliongea akanipa kofi kali sana la shavu. Nilidondoka chini. Akaniinua na kunirudisha kwenye kiti. Aliichukua mikono yangu na kuifunga kama mwanzo kwa kamba. Hapo hakukuwa na mazungumzo tena. Nilikula ngumi za tumboni zisizo na idadi mpaka nikawa nahisi kuna viungo vilikuwa vikipasuka kwa ndani. Mdomo wangu haukuwa na lolote la kutoa zaidi ya kelele na kumhitaji anisamehe. Sikumfahamu Debora wala huyo Sister Asta aliyekuwa haachi kumtaja. Nguvu zikawa zikiniishia. Nikaanza kuhisi mdomo wangu unajaa maji. Ndani ya sekunde chache niliporuhusu ulimi wangu ujizungushe, nikagundua kuwa ni damu. Nikatema. Yule jamaa alikuwa ni katili sana kwangu. Pengine angekuwa mtu mwingine, baada ya kuziona damu labda angesitisha kile kipigo. Yeye hakuacha. Alizidisha. Alihamia usoni kwangu. Alinitandika ngumi kali sana za uso. Sikuweza kukwepa zaidi ya kuzungusha shingo, na kila nilipofanya hivyo mikono yake ilikuwa ikifuata upande niliogeukia. Alinisulubu, aliniadhibu. Alifanya hivyo bila mimi kujua kosa nililotenda. Nguvu chache zilizokuwa zimesalia katika mwili wangu nazo zilianza kuteketea. Nilihisi kizunguzungu kisicho na umithili wowote. Mama, baba. Sasa hata Mungu nilishamsahau. Nikaanza kuwalilia wazazi wangu. Mara yule jamaa akaacha kunipiga, akaacha kunishushia zile ngumi nzito. Nikahisi pengine ule ulikuwa ni mwanzo wa afadhali ya gharika iliyokuwa ikinishukia. Kumbe nilikuwa nikijidanganya. Nikaanza kuhisi kitu cha baridi kikipita usoni mwangu. Kwa haraka haraka niliweza kutafsiri kuwa ni maji, lakini maji hayo yalikuwa yakinichoma balaa. Oh, kumbe ni yale yaliokuwa yameagizwa yamiminiwe chumvi. Maumivu yakawa mara mbili ya yale ya awali. Uso ulivuta, ni kama ulikuwa ukichanwa chanwa na viwembe. Nashindwa kuelezea vizuri, lakini naweza kufananisha na kipande cha mti chenye miba kilichokuwa kikikandamizwa kwenye ngozi yangu. Nilipiga kelele mpaka koo langu lilianza kukauka. Baada ya muda, yule jamaa mwenye roho ya malaika mtoa adhabu motoni akasitisha zoezi lake. Kisha akafungua kinywa chake kuniuliza, umewataja wazazi, baba na mama, wanaishi wapi? Nilimjibu huku nikilia, naishi nao nyumbani kaka, naishi nao nyumbani. Nimekuuliza wapi? Nikamjibu haraka haraka makazi yetu yalipo na mtaa tunaoishi. Wana simu? Ndio, wana simu. Waulize mimi mtoto wao sina kosa na simjui Sister Asta mimi. Bado nilikuwa ndani ya kilio. Taja namba, jamaa akaniamuru. Nikataja. Ya nani? Aliniuliza. Mama, namba ya mama hiyo, nilijibu. Mdomo wangu ulikuwa unauma sana kila nilipoongea, lakini sikuwa na namna zaidi ya kufungua, kwani kubaki kimya pengine ingekuwa ni hatari zaidi kwangu. Simu ikawa inaita. Nilisikia mwito, na ilipopokelewa nikatanabai iliyokuwa zimetumika ni ile simu yangu. Mama, mwanao yupo kituoni, kituo cha polisi, ameshikiliwa kwa makosa ya mauaji. Jamaa hakusalimia, hakutaka mazungumzo mengine. Alienda moja kwa moja kumwaga shutuma kwa mama. Wewe nani? Mama alioji. Ndio alivyo. Ni mtu ambaye si rahisi kuamini jambo kwa kuelezwa. Na bila shaka alihisi ni mwendelezo wa simu za matapeli alizokuwa akizipokea. Akasahau ile namba iliyotumika ni yangu. Mama, mwanao yupo kituoni na ukichelewa utaifuata maiti yake hospitali na kutumia namba kwenye message. Utawasiliana nayo ikuelekeze ni kituo gani. Jamaa akakata simu hapo hapo, akaandika ujumbe. Yote hayo aliyokuwa akiyatenda nilikuwa nikimtazama huku viungo vyangu vya mwili vikiwa vimekosa nguvu kabisa. Hajamaliza, simu ikawa inaita. Hakuipokea, akakata na kuizima. Kisha kanitazama na kunisogelea. Nikafumba macho yangu na kukwepa, kwa kuhisi alitaka kuendelea kunishushia mkongoto. Hii ni sehemu ya tatu ya Sister Asta, mkongoto aliopewa Docs. Usiombe baba. Mitandao hii endelee hivyo kuitumia. Tukutane katika sehemu ya 5 hapa hapa Simulizi Club.